NDUNUKA, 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 NDUNUKA. Oh, na, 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 na. Kili tena.
Nito One, Beat.
Kwanza Mungu uko wapi? Naomba nitazame na mimi kidogo, mana mateso mikosi nipunguzie kidogo. Oh. Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo, visa mateso tunapitia.
Lione kwanza. Yaani wewe ungekuwa kuku wewe ningeshakuuza huko. Au nikuchome tu niambulie na ndizi. Watu mimi mnanisumbua na matatizo gani nyie? He! Kama ni mbwa vile lione kwanza ilivyokuwa. Ka! Cheki limbwa lingine linafika ili hapa. Pumbavu, ulikuwa wapi? Nasema ulikuwa wapi?
Mama, hivi sisi tumekukosea nini lakini?
He! Hivi nyie watoto mbona hamna adabu? Kwa nini huna adabu? Bila makosa ningempiga vipi?
Mama, uwe na huruma hata chembe tu basi.
Huruma naitoa wapi? Naitoa wapi huruma? Nimewazaa mimi nyie? Nimewazaa nyinyi mpaka niwe na huruma?
Mama, kosa yetu sisi kuzaliwa na huyu baba.
Haukulijua eh? Hivi nyie watoto kila siku niongee na nyie mara ngapi? Niseme nyie mara ngapi? Ndani hapo muondoka, kazi anafanya nani? Kazi anafanya nani nawaambia? Wewe na huyu mbwa wako. Nyinyi watoto nyinyi mnanitafuta eh? Unanitafuta kule swali? Shetani wa mguu mmoja wewe.
Mama, uko uliko mama yangu. Watoto wako tunapata tabu sisi mama. Tumekuwa kupigwa, kuonewa kila siku.
Yaani kama mnaona nyumba hii na wanyanyasa, mwendeni mkaishi kaburini kwa mama yenu. Umeelewa? Kule hamwezi kulipa kodi, hamdai chochote, hamwezi mkanyanyaswa. Mmeelewa sana nilivyowaambia? Mmeelewa nyinyi nilivyowaambia? Shetani mkubwa wewe.
Mama, mama, malipo ni hapa hapa duniani mamangu. Haya ananifanyia mimi leo, Mungu atakuja kulipa.
Atakuja kulipa. Sasa nimesemaje? Hapa mtoke. Mmeelewa? Wao mbwa wakubwa nyinyi.
Naomba nitazame na mimi kidogo, mana mateso mikosi nipunguzie kidogo. Oh. Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo, visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu. Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo, visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu. Ah, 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 oh. Ah, eh, ah, eh, ah. NDUNUKA, NDUNUKA, vumilia, NDUNUKA, NDUNUKA, haya ni maisha tu.
Yaani siku zote mwizi anaonekana asubuhi, kama usemi wa wahenga. Nyota njema, angalau umeweka tatu katika weke mbili. Wewe ni mwizi.
Hii bahati mbaya bahati mbaya na wewe ache.
Wewe kusudi umeweka.
Cheza basi.
Wahenga usema kila kitu kizuri hakikosi kasoro na dosari zake. Asubuhi
Hayo maneno hata kwenye boxer hapo.
kwenye boxer hapo. Aya, cheza sasa.
Unaongea hivyo unaniambia mimi hivyo. Wewe lazima nikufunge. Nisipokufunga wewe cheza.
Sawa, inawezekana ukashinda vibaya.
Sasa nisipokufunga wewe namfunga nani kwa mfano? Wewe yani wewe ndio mfungwa wangu. Ili nimeshaisha. Ili nimeshaisha. Nachukua hapa. Hivi.
Kisi. Unajua maisha ni hatua. Kuna kitu nataka nikwambie. Kisi, unajua ni zaidi ya miaka 10 mimi na wewe hatukuwahi kuvunjana heshima hata siku moja.
Unataka kuongea nini?
Kukutoa mbali kuleta hapa kucheza hili bao na maana yangu maalum. Kisi, ulivyo na matendo yako ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani hauendani kabisa. Kisi, inawezekana ukashindwa kunielewa, lakini muda ukifika utanielewa tu. Sio nikwambie.
Mbona unanitisha? Sikutishi. Bado sijakuelewa unamaanisha nini.
Eti hujanielewa. Hivi Kisi, kweli wewe kunibakia dadangu mimi wewe?
Dada yako? Dada yako gani?
Mimi na dada wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Nini ambacho fahamu?
Hivi Jegwa kweli wewe ndio kukosa imani na mimi? Hivi mimi kweli naweza nikafanya hicho unachokiongea Jegwa?
Kama kweli mcha Mungu vile. Lakini ulivyo na matendo yako ni vitu viwili tofauti kabisa. Kisi, hivi unakonifanyisha mimi niwe mjinga kama walivyokuwa wajinga wenzako na wewe, si ndio? Sio, umeelewa vizuri? Mimi na akili zangu timamu mpaka nakuita hapa kwa maana najua kinachoendelea. Sasa nakuomba unisikize vizuri Kisi. Kuanzia sasa na hii leo nyumbani kwetu ona kama jela. Ona kama sharubu za baba mkwe yako ambako hapazoeleki. Sio, umeelewa vizuri?
Sawa Jegwa, umeongea hivyo, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi najua kwako nimekuwa mbwa usiyempenda.
Sana tu.
Kwa hiyo umeamua kumpa jina baya ili niweze kuangamia, si ndio? Lakini nakwambia kitu kimoja. Hayo maamuzi yako uliyoamua leo, ipo siku utayakumbuka. Yes. Mimi siwezi kufanya hivyo ambavyo umefikiria au sijui umeambiwa, sijui umeona, mimi hata sielewi yani. Ungeniuliza kwamba
Kisi, danganya wajinga wenzio, sio mimi. Achana na mimi kuanzia leo.
Chumba anataka kunioa, lakini tatizo hana pesa baba. Nilikuwa naomba uniruhusu aje hapa nyumbani aonekane, niende nikaishi naye baba. Tafadhali babangu.
Sawa mwanangu, mimi nimekusikia, na kama umempata mwenzako anayetaka kukuoa, mmefanana, mimi nimeshukuru, kwani nimeridhika na nimefurahi kutokana na maisha mnayoishi hapa nyumbani na mama yenu. Mimi nayajua jinsi gani anavyoweza kuwatesa. Pesa sio kila kitu, mkienda kujitafuta, mkipata pesa mtakuja.
Sawa baba. Sawa babangu. Nashukuru sana.
Sawa sawa mwanangu, asante kwa hilo.
Sawa, mimi ngoja niende ndani nikapumzike.
Haya, asante.
Haya baba.
Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo, visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu. Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo, visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu. Ah, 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 oh. Ah, eh, ah, eh. Ah, NDUNUKA, NDUNUKA, eh. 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 NDUNUKA, NDUNUKA, eh.
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi kwema.
Kwema, uko poa?
Mimi niko poa za kwako.
Naona unakuja tu. Mbona umekaa kinyonge kinyonge, unaumwa?
Hamna, siumwi.
Ah, niambie.
Bana, mimi na shida.
Ah, nakusikiliza.
Shida yangu mimi. Hivi Jegwa yupo kweli?
Jegwa yupo?
Mbona simuoni?
Majukumu ya kimaisha, si unajua watu kupambana sasa hivi.
Yaani nikwambie kikweli Stambuli. Yaani nimetokea kumpenda sana Jegwa.
Jegwa. Unampenda Jegwa?
Ndio, nampenda sana na hata mwenyewe natamani ajue hisia zangu kwamba mimi nampenda.
Jegwa ameoa.
Ameoa?
Narudia tena. Jegwa ameoa. Unapoteza tu muda wako kwa Jegwa. Na hayo mambo unayosema, hizo pigo hana kabisa. Yaani kuone huruma ujue.
Stambuli, unasema kweli?
Wewe fanya mambo mengine. Achana na Jegwa. Usije ukalia. Huo ndio ukweli.
Zunde mdogo wangu, hivi unaonaje haya maisha tunayoishi hapa nyumbani?
Be dada. Kwa kweli dadangu, maisha ni magumu yani.
Sawa, unajua kutoka mama yetu amefariki tumekuwa watu wa kutangatanga sana, lakini Mungu yupo. Baba yetu mwenyewe ndio hivyo tena, kutusikiliza anakuwa hatusikilizi, amekamatwa na huyu mama. Maana kila siku sisi ni kunyanyasika tu humu ndani. Lakini mdogo wangu, mimi nina jambo nataka kuongea na wewe.
Jambo gani hilo dada?
Zunde mwenzio, nimepata mchumba.
Umpata mchumba?
Ndiyo. Hivi siku hizi chache tu anakuja kuonekana hapa nyumbani, naenda kuishi kwake. Naomba usiniongee mdogo wangu. Kuondoka kwangu sio kama mimi wewe sikupendi, ila ndo imetokea na umri wangu sasa umefika.
Mimi nimekuelewa dada. Sasa dada, wewe ukiondoka hapa nani atakuwa ananisaidia?
Ndiyo.
Kama unavyojua tukipigwa na mama, wewe ndio msaada wangu, unanitetea. Alafu kingine dada, kwa nini huko nakwenda twende wote?
Ila unajua badala ya mama ni mimi, natambua kama tupo wawili tu kama macho. Badala ya mama yangu ni mimi ndo nimeachiwa jukumu la kukaa na wewe. Baba yetu mwenyewe umeona alivyoshikwa humu ndani na huyu mama. Hatuna msaada wote, hatusikilizi. Kwa hiyo mimi natamani niende huko, angalau labda naweza nikafanikiwa kule nikakuchukua wewe uje uishi na mimi kule. Nakupenda sana mdogo wangu, usije ukafikiria kama mimi nakuacha labda sikupendi. Nakupenda sana mdogo wangu, naomba usihuzunike. Najua utateseka kwa muda mfupi tu. Nakuja kukuchukua mdogo wangu, nakupenda.
Sawa dada.
Dondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo, visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu.
Unaona hata siku ile mvuno uliopita ule, mimi niliamini kabisa wazi lazima Stambuli atapata hela nyingi.
Jegwa, unaongea nini jamaangu wewe? Hapa kuna watu. Ulizia mzee Makweta, ulizia Mkamu. Vocha ikitoka milioni 2, milioni 2 na laki 5. Unakuja kuongea Stambui? Stambui.
Ah, wana
Kisi, anaongea nini huyu?
Hivi subirini jamani. Jegwa na Stambuli.
Hivi mzee Ndona lile shamba lake la pale chini anakodisha lile au?
Bwana, nisikukatishe tamaa. Nakwambiaje? Yule mzee hajawahi kukodisha ile shamba. Na unavyoona kila mwaka anavuna mikono miwili au mitatu. Ndio maisha yake. Unajua kila mmoja anaishi anavyojua. Ndio maisha yake.
NDUNUKA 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 NDUNUKA.